Yes bana, sisi tuko na kama kawaida tunazungumza michezo. Karibu sana tuzungumze lugha moja kuhusiana na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu pana kwa dimba, niite Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa na kutoa Tanzania na kupeleka moja kwa moja pale nchini Rwanda katika dimba la Pele ambako kunapigwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya kikosi cha AL MERREIKH ambao ni wenyeji wa mchezo, wanatokea Sudani dhidi ya kikosi cha Young Africans maarufu kama klabu ya Yanga. Siku ya jana wakati ambapo mashabiki wameshafika pale nchini Rwanda, kulikuwa na mambo mengi pia ambayo kimsingi yanaendelea, lakini rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alitangaza kulipa viingilio vya mashabiki wote wanachama wa klabu ya Young Africans ambao walikwenda ama walifunga safari mpaka pale nchini Rwanda kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, kwa maana kwamba atalipa viingilio ili wao wapate nafasi ya kushuhudia mchezo wa siku ya hivi leo. Sasa mimi nakuja na rekodi ambazo zipo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, hasa rekodi za timu hizi kwenda katika hatua ya makundi. Michezo hii miwili, tukianza na mchezo wa ugenini kwa Yanga na ule mchezo wa nyumbani, mshindi wa jumla anapata tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, anapata nafasi hiyo. Sasa Yanga ameshafuzu katika hatua ya makundi mara moja katika historia yao, lakini AL MERREIKH kutoka pale nchini Sudan wenyewe wamefanikiwa kufuzu hatua hii ya makundi mara 8. Imagine mara 7 zaidi ya Young Africans ambavyo wamefanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wananchi Young Africans wenyewe wanatafuta nafasi ya kufuzu tena kwenye haya mashindano mara baada ya kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa ni mwaka 1998 ndio walipata nafasi ya kufuzu. Kumbuka nazungumzia klabu bingwa barani Afrika kwa sababu kombe la shirikisho hata msimu uliopita walifika mpaka hatua ya fainali, lakini klabu bingwa barani Afrika mara ya mwisho kwa wananchi ilikuwa ni mwaka 1998 walipata nafasi ya kufuzu. Lakini kwa upande wa AL MERREIKH, wao kufika hatua makundi sio story kubwa sana kwao kwa sababu wamefanya hivyo mara 8, ikiwa mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 2022, lakini kabla wamefanya hivyo mwaka 2009, wakifanya hivyo pia mwaka 2010, 2011, 2012, walifanya back to back hiyo misimu minne, 2009 na 10, 11 na 2012, kabla ya kufanya hivyo tena 2015, wakafanya hivyo pia mwaka 2017 na wakafanya hivyo mwaka 2021 na mwaka 2022. Kwa hiyo rekodi yao pia inazungumza. AL MERREIKH sio timu nyonge, ni timu ambayo ina experience kubwa sana katika haya mashindano ambayo wanakwenda kushiriki dhidi ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said anakiri ya kwamba mchezaji akicheza chini ya kiwango, milango ipo wazi, kwa maana kwamba milango ipo wazi kwa yeye kuondoka. Kwamba wacheki hivi sasa wanachama na mashabiki wameshafanya kazi yao, kwa wao viongozi wameshamaliza pia kazi yao mchana kabla ya mechi. Kutakuwa na kikao pia kinafanyika kabla ya mechi na kitamalizika saa 9. Jukumu litakuwa ni la wachezaji, na wao watawadai wafanye kazi kweli, hakuna masahara, kwa sababu tayari mashabiki wamefanya jukumu lao mama, lakini pia viongozi wamefanya jukumu lao mama. Anasema kama kuna mchezaji atacheza kwa kiwango ambacho akitamridhisha mwana Yanga, Januari pako wazi, hatucheki na mtu. Tupo hapa kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, na ndio kitu ambacho wanachama wamewatuma wao viongozi kuweza kukisimamia. Wananchi Young Africans saa 10 kamili za jioni, dimba la Pele pale nchini Rwanda wanacheza dhidi ya AL MERREIKH ya Sudan ambao wao wanatumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani. Ni mchezo aina gani? Unakupa picha gani? Utabiri wako pia ni upi kuelekea kwenye huo mchezo? Jambo la muhimu ni kuendelea kuwa na sisi kwa kuhakikisha kwamba una comment, lakini pia like, share na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tuko live na tumechangamka na tunajuzana hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.